Mliopewa kafara mkaagizwa kunidhibiti mimi, leo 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 nawasambaratisha.
Leo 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 Nawasambaratisha.
Toka haraka, Potea, potea, Achia, achia, Sema kwa nguvu, Sema tena, Endelea, sema achia, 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 achia mara moja, achia, achia.
Toka haraka. Potea. Potea. Achia. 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 Achia.
Paza sauti, sema achia, paza sauti, sema achia, piga kelele, sema achia. Usinyamaze, sema achia, sema achia, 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 achia haraka sana, achia mipaka yangu. Inua sauti wewe mwanaume, sauti yako itoki. Nashangaa sauti yako imefungwa. Nashangaa wewe sio mpiganaji. Nashangaa unafungua fungua macho na kushangaa shangaa watu. Nashangaa hujui hivi vita ndio vya kukufanikisha wewe. Haya mapambano ya kukutoa hapo. Haya mapambano ya kukuinua wewe na familia yako. Haya mapambano ndio ya kufanya wewe uweze kupenya. Foka kama mtu mwenye hasira. Foka kama mtu aliyekasirika. Pambana, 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 pambana. Pambana, pambana hiyo roho. Pambana hiyo mitandao. Pambana hiyo mamlaka. Pambana, pambana hizo roho. Hiyo roho inayoharibu duka lako likitaka kupanda juu linaporomoka. Pambana nayo. Ukianza kupanda tenda kubwa kubwa za hela unapata matatizo. Pambana na hiyo roho. Pambana na hiyo roho. Pambana na hiyo magonjwa. Ukitaka kunawiri yanatokea. Pambana, pambana, pambana. Sema
Kwa moto wa damu ya Yesu. Nina zinaungua. Inua mikono yako, inua sauti, inua sauti yako, pambana, pambana, vunja mipaka ya kiroho juu ya biashara yako, pambana, vunja mipaka ya kiroho juu ya afya yako.
Yes.
Pambana, vunja mipaka ya kiroho juu ya mapato yako, juu ya watoto wako, juu ya ndoa yako, juu ya familia yako, juu ya ukoo wako, juu ya huduma yako.
Ndio. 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 Ndio.
Kila roho, kila roho ya kutoka baharini, kila roho ya makaburini, kila roho ya utasa, kila roho ya ukimwi, kila roho ya kansa, kila roho ya sukari, kila roho ya madonda ya tumbo, kila roho ya umasikini, kila roho ya kukataliwa, kila roho ya kuwa masikini, hiyo roho inapigwa, hiyo roho inapigwa, hiyo roho inapigwa, hiyo roho inapigwa.
Ndio. Inaachia. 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 Yes.
Mapepo ya makaburini yanakamatwa.
Yes. Yes.
Kila uchawi ulioulishwa umekamatwa tayari.
Yes. Yes. Yes.
Malaika hao, malaika wenye upande, malaika wenye upinde, malaika wenye ushoka, malaika wenye upanga, hao wanakuja.
Yes. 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 Yes.
Fumba macho, wanakuijilia, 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 watenda kazi saidia katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo wanakamatwa, wanakamatwa, wamekamatwa, mapepo yanakimbia, mapepo yanakimbia, roho za baharini zinaungua, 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 Laana giza.
Yes. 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 Kila roho. Touch of the Holy Ghost. Kila roho. Inaenda. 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 Oh, yes.
Zinaungua, zinaungua, mapepo yanaungua, majini yanaungua, majini yanaungua.
Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes.
Power, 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 power.
Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes.
Nyosha mikono yako, omba, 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 omba.
Oh, yes. Oh, yes.
Touch the power, touch in the name of Jesus, the mighty name.
Oh, yes. Power and fire.
Ndio.
Moto.
Ndio.
Moto, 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 moto.
Ndio.
Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Power and fire. Power and fire. Oh, yes.
Ndio.
Oh, yes.
Ndio.
Oh, yes.
Ndio.
Oh, yes. Touch of the Holy Ghost. Oh, yes. Oh, yes.
Ndio.
Oh, yes.
Yesu anafungua.
Oh, yes. Touch of the Holy Ghost.
Ndio, fumba macho yako, omba. Acha kuangazangaza, omba.
Touch of the Holy Ghost. Touch of the Holy Ghost.
Ni saa ya ukombozi, ni saa ya kuwekwa huru.
Touch of the Holy Ghost. Oh, yes. Oh, yes. Moto utembee Holy Ghost.
Ndio.
Touch of the Holy Ghost.
Ndio.
Touch of the Holy Ghost.
Ndio.
Oh, yes.
Power.
Oh, yes.
Power.
Touch of the Holy Ghost.
Power.
Touch of the Holy Ghost.
Power. Power.
The Holy Ghost.
Power.
Touch of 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 the Holy Ghost.
Touch.
Touch of the Holy Ghost.
Touch.
Nafungua mikono.
Ndio.
Nafungua nyota.
Ndio.
Nafungua pesa.
Ndio.
Nafungua mafanikio.
Ndio.
Nafungua maendeleo.
Ndio.
Navunja uchawi.
Ndio.
Navunja laana.
Ndio.
Navunja mapepo.
Ndio.
Touch of the Holy Ghost.
Ndio.
Roho za kuzuia kuolewa.
Ndio.
Achia mwili.
Achia.
Touch of the Holy Ghost.
Touch.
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 Sema laana ya kuzaliwa nayo inayoniandama mimi na uzao wangu leo naikataa. Sema kwa sauti. Inua mikono, sema laana yoyote iliyotamkwa na wazee au waganga au wachawi kwenye vilinge, njia panda, makaburini, wakanitamkia maneno ya kunimaliza.
Tulianzia upendo, tukaja furaha, tukaja amani, baadaye tumekuja utu wema, uvumilivu. Jumla yako matunda mangapi? Mwaye kuyahesabu. Mkristo anatakiwa kujua mambo kama haya. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Kila mmoja sema amen. Naomba uitikie, sema amen. Unajua ungekuwa mwanachadema ningesema people, ungesema power, sio? Sasa wewe ni mwana wa Yesu, unatakiwa uitikie vizuri. Sawa? Ningekuwa mwana CCM ningesema kidumu cha, mngesikia kule mnaitikia. Sasa na kanisani muitikie, usilete mgomo baridi. Sawa? Fungua sauti, sema amen. Inapendeza watu wanapoitikia, sio watu wanalala. Bado ninaendelea na hili tunda la Roho kwa sababu kuna watu nataka ujengwe, hasa wale Wakristo wa kweli. Unajua wengine sio Wakristo wa kweli, wengine ni wadandiaji. Sema amen. Hata ukienda kwenye harusi kuna wale wageni waalikwa wanakuja kwa kadi, wanaingia kwa kadi na mbwembwe. Alafu kuna wadandiaji wa pilau na wali wa harusi, wale hawanaga kadi, wananyembelea muda. Sawa? Bado naambiwa wale maaskari mlangoni wanatoka, jamaa wanaingia tu. Alafu wale ndio wanakulaga sana kuliko hata aliyealikwa. Hawajuagi mchango, wao ni kupiga pilau. Mwambie sasa changia umuone. Wakristo wengi wako hivyo. Ukiacha kusamehe, wewe ndio unaumia. Shika mkono jirani yako, ushike mkono. Ushike mkono. Mwambie hii ndio salamu ya leo. Mwambie kuna watu wengi wamekukosea wewe. Mwambie saa hii, saa hii, saa hii wasamehe. Ukianzia mwenza wako. Sababu hakuna mtu yeyote aliyeingia kwenye ndoa asikosewe. Hakuna mtu yeyote aliyekuwa na wakachumbiana wasikosane. Watu walio na akili timamu lazima wakosane. Maana ule ni mgongano wa akili. Wanakosana. Hebu sema mgongano wa akili. Ila mkikutana wote ni vichaa, mna akili, hamtakosana. Kwa ukiona mnakosana usikasirike, na maana akili zenu zina charge vizuri. Lakini ukisikia mtu akwambia mimi ndoa yangu, mimi na mke wangu, yani tunamshukuru Mungu hatukosana. Waongo. Huo ni uongo wa waliookoka. Kukosana kulitokeaga mpaka mbinguni. Tena zikapigwa. Oh. Fahamu mchezo wewe. Zikapigwa, malaika akapiga mabomu huko mpaka nchi kang'oka mbinguni. Acha nyumbani kwako hapo kwenye sofa ya shilingi 400,000 mbinguni. Fanya mchezo wewe.
Lakini baada ya kukosana msameheane, mfute makosa. Wenye haki timamu waseme amen.
Wale mliosoma shule ya vidudu chekechea, si ndio? Kulikuwa na kalamu ile ambayo huku kuna kichwa cha kuandikia, alafu upande wa pili kuna nini?
Kifutio, kazi ya kifutio ni kwamba kinafuta nini? Makosa. Na wewe unatakiwa katika maisha yako uwe na kifutio, unafuta. Sasa wengi maisha yenu hamna kifutio. Ndio maana mnakufa na pressure. Unaongea, unatembea peke yako barabara, umechanganyikiwa, jicho jekundu, utafikiri mchawi wa Shinyanga. Kifutio. Shika mkono jirani yako. Ushike mkono. Mimi ndo nakutuma. Akikasirika mwambie mbingu iko hivyo. Mwambie futa makosa ya watu waliokukosea. Mwambie wale unaowadai, wale wanaokudharau, wasiokusalimia vizuri, waliokudanganya na waliokutapeli. Mwambie samehe tu. Mwambie dunia iko hivyo. Mwambie Mungu mwenyewe ambaye ndiye baba wote aliamua kuvaa msamaha. Unajua Mungu angeamua aseme yeye ni Mungu hataki kusamehe, hana mtu hata huyu duniani. Na tajiri yeyote, nani jamani, kinachomfanya awe tajiri ni kuendelea kuwafutia makosa wafanyakazi wake. Maana wakati wanamtumikia wanamkosea pia. Yeye anamweka kwenye fedha, akishusha mahesabu yanakataa kubalance. Unafanyaje? Utafukuza wote. Unafika sehemu unasema achana navyo tuendelee. Ndio maana rais akiingia kwenye utawala anasamehe kwanza. Naongea na watu hapa. Kwa sababu akisamehe wafungwa na Mungu naye anafanyaje? Anamsamehe rais wa nchi. Maisha yanaye. Hilo ni somo zuri sana kwako wewe. Samehe. Samehe, samehe watoto wako, samehe baba yako, samehe mama yako, samehe mjomba wako, samehe wale mfanyao biashara. Samehe, just forgive, forgive and forget. Hiyo ni tiba, hiyo ni afya, hiyo ni njia wewe kuwa salama mpendwa. Hautakuwa pressure wewe ukiwa unasamehe watu wewe. Hautasumbuka. Naongea na watu hapa. Samehe. Halafu kukutana mtu ambaye Yesu alisema hivi, wapendeni adui. Hivyo maandiko mnayajua. Sasa wewe kuna watu mlikosana huwasalimii. Ukikutana nao kwenye high school na najiua bure. Tuendelee mbele. Sasa leo nafundisha juu ya fadhili. Hebu sema fadhili. Tuongee wote kwa sauti kubwa. Fadhili. Fadhili ni tunda la kusaidia wengine wanaoshindwa shindwa. Hebu sema watu wanaoshindwa shindwa. Katika dunia hii kuna watu waliofanyaje? Walioshindwa. Naomba tuongee vizuri. Kuna watu wameshindwa si kupenda kwao, wanahitaji kufadhiliwa. Kuna watu waliozaliwa wakaangukia pabaya. Alizaliwa leo wazazi wote wakafa, lakini yeye akabaki. Kuna watu walipata visa vilivyowasababisha wawe yatima, hawakufa lakini wazazi wao walikufa. Kuna watu waliolewa wakati ndiye anaanza kufurahia mume, from nowhere mume akafa, yeye akabaki hapo. Hao wanaitwa wajane. Kuna watu waliojaribu kuishi ikashindikana, wanaitwa maskini kabisa. Watu hawa huwa wanahitaji watu wa kuwafadhili. Wewe ungesikia kupokea, ungesema amina baba. Hapo ni kupokea, sasa ni kutoa. Inua mikono juu, sema Bwana Yesu, naomba neno lako linijenge kabisa, niwe chombo kipya kinachokufaa wewe katika ulimwengu wa leo na ule ujao, kwa jina la Yesu. Shusha mikono chini. Kwa hilo ni tunda, tunda la fadhili, tunda la fadhili. Tunda hili ni muhimu mno, maana ndio linalosababisha baraka. Hebu sema tunda la fadhili linasababisha baraka. Sema tena, tuongee wote, sema tena. Bwana sifiwe. Sababu unamfadhili mtu mwingine, unampa.
Sasa kuna maeneo mengi yanahitaji kufadhiliwa, na haya maeneo mengine hayajafadhiliwa, yameachwa na mambo yameharibika. Lakini nitaongea kwa kina, nitakuonyesha faida ya kufadhili. Kwa mfano, kazi ya Mungu inahitaji kufadhiliwa. Maana yake inahitaji watu wa kuipa hela, watoe kwa ajili ya ujenzi, watoe kwa ajili ya vyombo vya kuhubiria, watoe kwa ajili ya kuwabeba wachungaji. Fungua mdomo wako, sema amen. Nataka sauti yako, sema amen. Biblia inasema watahubirije wasipopelekwa? Yaani wahubiri wao wanapelekwa, na wanaowapeleka ni wanaofadhili, wanawapa, wanalipa gharama. Yaani hakuna kazi sio na gharama, na hakuna mfanyakazi asiyo na gharama za kazi anayoifanya. Kwa hiyo ili afanye ile kazi lazima apewe. Kwa hiyo wahubiri wanahitaji kufadhiliwa, wafadhiliwe, wasaidiwe katika gharama za kuendesha huduma. Kuna kufadhili mahubiri kwenye TV, kwenye redio. Kuna kufadhili makanisa, ujenzi, mikutano ya injili, shughuli ndani ya ibada, shughuli za ibada zinahitaji kufadhiliwa. Fungua mdomo wako sema amina. Kama kuna kanisa, kuna bili za maji, kuna bili za umeme, kuna vyombo kama hivi vinatengenezwa, vinahitaji mafundi. Hayo maeneo yote yanahitaji kufadhiliwa, na Wakristo wengi hawajui ya kwamba ni wajibu wao kuifadhili kazi ya Mungu. Wanajuaga tu inaenda tu, haiendi tu, inaendeshwa. Shika mkono jirani yako, utikise kidogo, mwambie kazi ya Mungu haiendi tu, bali inaendeshwa. Na wale wanaoiendesha ni wale wanaoifadhili kwa kutoa hela zao. Muulize, umeelewa? Mshike mkono, mwambie na wewe unatakiwa uwe miongoni mwao wale wanaoifadhili kazi ya Mungu. Mwambie tena, ukifadhili kazi ya Mungu, Mungu naye anakufadhili wewe. Sasa ukienda kuomba Mungu, namwomba ya Mungu, naomba unibariki kifedha, Mungu anaangalia wewe umefanya nini, umetoa wapi? Yeye anakuja kulipa ulipotoa. Bwana sifiwe. Tunaenda pamoja. Sasa tunda la fadhili, kwanza Mungu mwenyewe ni mfadhili. Anawafadhili wanadamu wote na wewe ukiwemo. Bwana amekufadhili, ndio maana uko hapo. Amekufadhili kwa namna moja au nyingine. Kuna vitu vingi Mungu amekupa. Fungua mdomo wako sema amena. Nataka sauti za watu ziseme amen. Mungu amekufadhili maeneo mengi sana. Na hiyo huwezi kukataa, maana maandiko yanaweka wazi hivyo. Kwa hiyo tunda ndio maana linaanzia kwa Mungu, maana yeye mwenyewe ni mfadhili, anafadhili watu. Haleluya. Mungu anafadhili. Hapa Biblia inasema ampa mfalme wake wokovu mkuu, amfadhili masihi wake Daudi na uzao wake hata milele. Kwa hiyo Mungu alimfadhili Daudi. Mungu anawafadhili watu, hata wewe amekufadhili. Lakini nataka nikubariki leo. Nataka nikubariki leo kwa jina la Yesu. Nataka nimwambie Mungu, nitamke neno juu yako, Mungu akufadhili zaidi kwa jina la Yesu. Inua mikono sema, Bwana naomba unifadhili zaidi. Inua sauti Mungu akusikie, sema, Mungu nifadhili tena. Uyainue maisha yangu, maana wewe ni mfadhili. Kuna watu hawatoi sauti. Inua mikono sema, Bwana fadhili biashara yangu, fadhili ndoa yangu, fadhili familia yangu, maana wewe ni Mungu unayefadhili. Leta pesa, leta afya, leta neema, leta chakula. Inua mikono sema, Baba nifadhili chakula. Sema kwa sauti, Baba nipe msosi nile nifurahi, nifurahie maisha. Piga makofi yenye kiwango, piga makofi yenye uzito, piga makofi yenye uzito. Sema amen. Unapompigia Mungu makofi, usipige kama unapigia rais wa nchi. Huyu ni Mungu ambaye anaweza akaamua lolote kwako na likawa. Kwa Mungu akufadhili. Kabla sijaenda mbali, Mungu ni mfadhili. Namuomba afadhili biashara yako, pesa ziongezeke. Namuomba fadhili watoto wako wapate pesa za kuwasomesha. Unaona mlivyo na roho mbaya, hamsemi amina. Mlitakaje? Mlitaka ni walaani, zimewabariki hapo. Inua mikono sema napokea. Haleluya. Mungu afadhili uzao wako, uwe na uzao unaoenda mbele.
Mbona wanawake hawasemi amina? Mnataka watoto wenu wawe wabaya? Wamama mpo au mnasinzia hapa? Hivi hivi mwanamke ambaye anasema Mungu afadhili mwanao, umeegemea kiti tu unashangaa, una akili? Ulizoea kuzaa mtoto alafu anakuwa kama. Inua mikono juu. Sema, Baba, fadhili uzao wa tumbo langu. Wawe na neema, waende mbele. Mabaya yasiwaandame. Mauti isiwakamate. Sema leo nimekataa kuwa na msiba wa mtoto niliyemzaa. Mpigie Bwana makofi. Piga mikono, piga mikono, piga mikono, piga mikono, piga mikono. Piga mikono yako. Nitamke baraka au niache? Nauliza, nitamke baraka au niache? Asubuhi ya leo, kwa mamlaka aliyopewa na Yesu Kristo, aliyeniamini, akanichagua, akaniweka madhabahuni, akanipa kibali na mamlaka kutamka ikawa, ninaifungua mbingu leo. Mungu aifadhili nyota yako kwa jina la Yesu. Nyota yako iwe na nguvu. Mungu afadhili uzao wa tumbo lako kwa jina la Yesu. Uzao wako uwe na nguvu. Katika watu watakaotawala Tanzania na wakaingia kwenye ngazi za juu za serikalini, mmoja wa watoto wako awemo katika jina la Yesu. Wanaosema amina, Mungu aanze na wao. Wanaoitikia sema amina, Mungu aanze na wao. Mpe Bwana kishindo cha makofi yasiyokuwa ya kawaida, ili hiyo baraka ingie katika familia yako. Walio na akili timamu waseme amen. Niseme tena au nisiseme? Miongoni mwa viongozi wakuu wa Tanzania, wale mawaziri, wale mameneja, wale wakurugenzi, wale wanaokula kwa mrija, miongoni mwa watoto wako mmoja awemo humo.
Neema ya kuinuka na ije nyumbani kwangu. Laana ya ukabwera, ukapuku, kupukutika, kunyongonyea, kuwa duni,
hiyo laana na iondoke ndani ya nyumba yangu. Sema kuanzia leo ndani ya familia yangu
tuwe watu wakuu wenye neema ya Mungu katika jina la Yesu. Shusha mikono. Sasa hapa natoa baraka. Nataka kwenye familia yenu mpande ndege kama familia zingine. Sio nyinyi mnaziangalia tu zinapita, wameenda. Wewe upumbavu ukomee jana.
Kama wanapanda ndege na wewe upande ndege kwa jina la Yesu. Kama wenyewe endesha magari na wewe endesha gari kwa jina la Yesu. Kwani huna mikono?
Nauliza, huna mikono? Nishikie mkono jirani yako, muulize kwani huna mikono? Muulize huna mikono? Mwambie hii mikono hii ni kwa ajili ya kuendesha gari lako mwenyewe, sio kusonga ugali na kula chapati peke yake.
Mwambie pokea baraka kuendesha gari lako.
Sasa kama umekaa karibu na mtu akushiki mkono, hama kiti. Tunagawa baraka, mwenzako ameangalia kushoto, hama. Unakaa na mtu ambaye hayuko tayari kukubariki. Kaa na mtu ambaye akituachilia baraka anakupa baraka. Unakaa na mtu amenuna kwenye ibada, sogea mbali. Sema amen. Sasa fadhili, Mungu mwenyewe alimfadhili Daudi. Na Biblia inasema amfadhili Daudi hata milele na uzao wake hata milele. Anasema amfanyia fadhili masihi wake Daudi na mzao wake hata milele. Yaani kuna fadhili Mungu anatoa zinadumu milele. Yaani fadhili za Mungu zinazodumu milele. Yaani hizo mnazaliana mnazikuta. Babu anaziacha, mjukuu anazikuta, anazichukua. Ni fadhili zinazodumu milele. Fadhili ni upendeleo. Unapewa bila gharama. Unastahilishwa hata kama haustahili. Unashangaa mambo yanatokea. Unashangaa mambo yanaibuka. Unashangaa miujiza inachipuka. Fadhili zinazodumu. Nasikia upako leo. Naachilia fadhili juu yako wewe na uzao wa tumbo lako. Mfadhiliwe hata milele. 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 Anayepiga kelele akisema amina kubwa, wewe wa kwanza kupokea kwa jina la Yesu.
Majirani ninyi hamna. Nasikia tu kwa fulani amepooza. Kwenu uko mzima hakuna anayepoza hata huyu. Fadhili. Nashangaa tunasikia kwa fulani wanang'oa meno, ninyi halitoki hata hilo.
Mmefadhiliwa. Inua mikono juu. Sema, Baba, fadhili maisha yangu. Mimi na uzao wangu. Leta fadhili Hata milele. Unaona utoe sauti, sema Baba, leta fadhili hata milele, wafadhili wazazi wangu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Shusha mikono. Hizo ndio fadhili. Mungu anaamua kukupa. Mungu ana decide. Mungu anaamua tu, anaona bariki huyu. Zimepungua. Ongea na watu hapa. Ukikosa kufadhiliwa hata wachawi hawakuruki wewe. Kakianza kuroga kanaanzia kwako. Mtu anajua ananua uchawi wa jero, uchawi wa nini? Anapimia kwako. Fadhili zimepungua. Naomba Mungu akufadhili. Namuomba Mungu akufadhili. Nasema naomba Mungu akufadhili. Mungu afadhili jiko lako lisikose chakula. Mungu afadhili mwili wako usiwe na magonjwa. Mungu afadhili watoto wako wasiwe wanaonewa onewa. Mungu afadhili mke wako akuzalie watoto wanene na wembamba na warefu. Mungu afadhili biashara yako wateja wasikosekane. Mungu afadhili mifupa yako isikusumbue. Mungu afadhili macho yako na meno yako yasikusumbue. Mungu afadhili tumbo lako lile chakula litulie. Sina wengine wa Tanzania hapa jamani. Nyanyua mikono sema, Yesu, naomba unifadhili leo.
Yaani Mungu anakubalika, anakupa neema, haupambani na milima na mawe, anakufadhili.
Mungu akufadhili leo. Nasema nawe Mungu akufadhili leo jamani. Hey, mimi kuna mtu namwambia Mungu akufadhili leo katika jina la Yesu. Hey, Mungu afadhili biashara yako. Mungu afadhili kazi ya mikono yako. Mungu afadhili mtaji wako. Inua mikono juu. Sema Baba, ninaomba fadhili zako.
Wanashindwa kukufadhili kwa sababu na wewe si mtu wa fadhili. Fadhili ni nini? Fadhili ni kuwasaidia na kuwapa wengine hata kama hawana sifa za kupewa.
Naomba unitazame unielewe. Hebu sema kuwasaidia watu hata kama hawana sifa za kusaidiwa. Hebu sema kuwapa watu hata kama hawana sifa za kupewa.
Nitazame. Kuna watu hawawezi kukushukuru, wewe wape. Kuna watu hawawezi kukuamkia hata vizuri, wafadhili tu. Kuna faida. Kuna watu ambao hata ukiwasaidia hawakumbuki uliwasaidia. Just help them. Wafadhili tu. Kwa nini wafadhili? Wewe ukishawafadhili Mungu atakuwa mfadhili kwako, sababu na wewe ni mfadhili. Kwa mwenye fadhili utajionyesha kwa mwenye fadhili. Kwa lugha nyepesi ni hivi: kwa mwenye kutoa Mungu atajionyesha kama mtoaji kwake.
Kiwango kile wewe unaachilia, naye anaongeza kuachilia kwako.
Huwezi kuniitikia kwa sababu unatakiwa uanze kutoa. Shika mkono jirani yako. Shika mkono, shika mkono. Sema Baba, naombea huu mkono uwe na uwezo wa kuachilia, kufadhili mambo mbalimbali ikiwemo kazi ya Mungu na kuwafadhili watumishi wa Mungu, kuwafadhili yatima na wajane, kuwafadhili walemavu wa aina zote.
Sema Baba, naombea huu mkono uwe na uwezo wa kuwafadhili walemavu wote. Roho ya rugumya itoke, roho ya mkono wa birika itoke ndani ya huu mkono katika jina la Yesu.
Niangalie. Sisi wote hapa wote tunahitaji kuwa na bahati, bahati ya kufanikiwa. Hebu sema bahati ya kufanikiwa. Ongea, ongea, acha kuangalia nywele za jirani yako, angalia kwangu. Kama una hamu ya kuangalia nywele, angalia za kwangu hapa. Sema bahati ya kufanikiwa. Sababu nywele zangu hizi ni fupi lakini ni nzuri. Kwa hizo za jirani yako zinakusumbua kwa sababu ni ndefu, angalia hizi hapa. Mimi nimekosa tu kusuka nikabind nyuma, lakini ndo hizi hizi. Angalia tu hapa. Sisumbuke na hizo. Ongea na watu hapa. Angalia hizi hapa. Angalia mbele. Sasa sikiliza, inua mikono juu. Sema kuanzia leo tunda la fadhili na liingie ndani yangu, maana nikiwafadhili wengine Mungu atanifadhili na mimi.
Katika jina la Yesu. Fungua mdomo, sema amina. Kwa mtu mwenye fadhili Mungu atajionyesha kuwa lazima mlipate hilo. Soma nyuma yangu. Sema kwa mtu mwenye fadhili, sema utakuwa mwenye fadhili. Wanaume mseme peke yenu. 1, 2, 3. Kuna mahali uenda kupiga magoti na ukasaidiwa. Kwa kama kuna mtu kuja kwako analilia 500, msikilize. Wacha kuleta ubabe, kujifanya wewe ni wa matawi ya juu. Wewe ni wale wale. Kasoro ni tarehe. Si mimi naelewa. Mimi naelewa. Kama wewe unaishi na mume, usimdharau asiye na mume. Ninyi wote ni wale wale. Kesho naweza amka na wewe huna mume, amekuacha au amekufa. Kwa sababu hujui kesho. Usiwadharau wale ambao hawajaolewa. Usiseme hawajui kutunza waume. Hata wewe umekaa naye kwa neema. Tabia zako hazikidhi kuishi na mume. Ni Mungu tu amekufadhili. Mimi naelewa. Usijivune. Ukiwa na afya njema usiwaseme wagonjwa ni wenye dhambi zaidi. Hapana. Kama ni dhambi hata wewe unazo, ila Mungu amekufadhili. Hamtaki kuitikia. Yaani wewe umefadhiliwa, sio kwamba wewe huna dhambi, unazo. Nisaidie kushika mkono jirani yako. Mwambie kama kuna mtu ni mwenye dhambi duniani, wewe ni wa kwanza. Dhambi unazo. Mwambie Mungu anazijua zote, lakini anakufadhili tu. Hello. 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 Kwa usilete malingo 2 wala malingo 7. Ukiona mtu ni mlemavu, usilete maneno. Sawa? Usimcheke wala usimdharau, kwa sababu hata wewe miguu yako hujui kama utazeeka nayo yote. Macho yako hujui kama utaenda nayo. Hii dunia iko namna hiyo. Unaweza ukaamka ni mzima, kesho ukashangaa. Hello? Unashangaa umeandikiwa mguu mmoja ni wa kutoa. Na wanautoa kweli. Maana kuna watu wamesomea kutoa, kukata tu miguu. Yaani ndio wameenda shule, wamelipa fee. Kazi yao ni kukata tu miguu. Na wako tayari na miwani umeshakanunua. Watakata miguu ya nani kama sio ndio hiyo? Ndio hiyo. Ukiona Mungu amekusaidia mguu bado nao, mshukuru nani? Kuna watu wameshasoma wako tayari kukata miguu. Na kuna vifaa vilivyoandaliwa kwa ajili ya kukata nini? Miguu ya watu. Kwa vinaishi vifaa viko tayari. Ni wewe tu kasoro tata tayari. Umeingizwa pale. Ni mashine zinasetiwa. Okay, sogeza kidogo. Check it. Okay, okay. Okay. Front, okay, behind. Dakika chache na kitu tayari. Una nusu mguu. So usimdharau. Ukiona mtu anatembea ameweka nini hapa, usiseme nao wamezidi dhambi. Kama ni dhambi na wewe unazo. Lakini Mungu amekufadhili. Huwezi kuitikia, maana hiyo ina kamati na umiza ndani. Unajua ukiwa unachoma sindano huwezi kumwambia nesi asante. Sababu unasikia maumivu. Kelele. Lakini ndio unapona. Mungu akubariki kwa jina la Yesu. So Mungu anasema kwa mwenye fadhili atakuwa mwenye fadhili. Kwa lugha nyingine, kama wewe unawasaidia wengine, na Mungu atakusaidia wewe. Nisaidie kufikisha ujumbe kwa jirani yako. Mshike mkono. Mwambie wewe unalilia Mungu akusaidie. Unalilia Mungu akuinue. Muulize wewe umeinua nani? Wewe umesaidia nani? Mwangalie usoni, mwambie wanaokuja kwako wanalialia. Umewasaidia? Sema amen. Toa sauti. Wewe ni mama. Wewe ni baba. Mungu amekujalia kwako kuna misosi misosi. Wafadhili na wengine. Mungu amekusaidia una manguo kibao, mabrauzi, madera, vitenge vya Brazil, vya Kongo, vya Tanzania, vya Kigoma, vya Tabora unavyo, mpaka vya Mwatex. Wafadhili wengine. Hiyo huwa hainaga amina, maana inahusu kutoa. Ukitaka kanisa waumini wapungue, wafundishe kutoa. Utazali peke yako. Wanapungua.
Mimi huwa naelewa. They don't come. When people when they are to give. Kutoa ni sindano isiyo na ganzi. Naumaga sana. Ndio maana kanisani katika ibada zote ngumu, ibada ya sadaka ndiyo ngumu. Na Mkristo wa kweli ambaye mpaka Mungu anamvulia kofia ni Mkristo anaweza kutoa. Ndio maana ukienda kanisa lolote, mchungaji ni rafiki wa watoaji. Kanisa lolote. Wale watu wanatoa ndio watu pastor ndio wa kwanza kuombea, hasahauki majina. Na sio mchungaji, hata Mungu. Mungu hasahau mtu mtoaji hata siku hiyo. Nitakushangaza. Zakayo alikuwa ni mwenye dhambi wa hatari, mwizi, tapeli wa Israeli. Walikuwa wanamjua Zakayo. Ni jamaa aliyekuwa alifanywa ufupi, yani ufupi wake uliletwa na kutapeli. Yani alitapeli mpaka akashuka chini. Kwa mfupi. Lakini alipomwona Yesu, hata kwa hakusema natubu dhambi, hakusema naomba unisamehe, alisema mimi leo natoa. Na nimeiba sana, nalipa mara 4. Na mafungu ya 10 ya Mungu yote nalipa mara 4. Wala hakumwambia Yesu karibu nyumbani. Alisema natoa. Baada ya Yesu kusikia jamaa anatoa, Yesu alijipa mwaliko mwenyewe. Akasema leo imenipasa kuwa nyumbani mwako. Hajakaribishwa, ila amesikia kuna kutoa. Mungu akiona mtu anatoa, hata karibu Yesu, anakuja mwenyewe nyumbani mwako. Ana wewe umetoa. Wanaoelewa wapige kelele waseme amen. Ukitaka akutembelee bila kumwalika, toa fadhili. Alijaingia neno. Shika mkono jirani yako. Mwambie ukitaka umwone Yesu kwenye sebule yako, kwenye biashara yako, ndani ya mwili wako, toa uone. Hata usipomuita anakuja mwenyewe. Ni Biblia. Zakayo alisema mimi natoa, tena sitoi kawaida, nalipa 4 times, mara 4. Kama nilipa fungu la 10 elfu tano, nazidisha mara 4. Yesu akasema, hii sio ya polepole, imenipasa. Naingia nyumbani. Kuna viti, hakuna viti, naingia. Mmefagia, mjafagia, naingia. Mnanialika mtaki, naingia. Kwa sababu kuna kufadhili. Inua mikono juu. Tamka, sema Baba nisaidie. Weka tunda la fadhili ndani ya moyo wangu, niweze kufadhili wengine, niwe mtoaji. Sema kwa sauti. Ongeza sauti. Ongeza volume. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Shusha mikono. Sasa ndio maana Biblia inakwambia kwa mwenye fadhili nitakuwa mwenye fadhili. Sasa twende pole pole. Fungua mdomo wako, sema amen. Toa sauti yako, sema amen. Tunajifunza kwa neno na kwa maneno. Kwa neno. Sasa twende kwenye maneno. Nchi za wazungu waliosoma Biblia wakaishiba, wakachukua matunda ya Roho. Hebu sema matunda ya Roho. Wakajifunza kwamba ni vizuri kuwafadhili wengine zile nchi zao. Unaona hapa mlipo hapa, itokee ndege wabebe mlivyo, iwamwage Marekani au Ulaya, hapo muambiwe mrudi Afrika. Asilimia 85 ya watu hapa mtarudi, kwa sababu ya uzuri wa nchi zile. Zile nchi ni nzuri ukifika kule. Ongea na watu hapa. Zimebarikiwa mpaka kiwango cha kutokuelewa kama ni dunia. Mpaka watu walisema okay, hiyo itakuwa ni dunia ya kwanza. Kuna ya pili, sisi tuko dunia ya tatu. Sasa sisi wenye dunia ya tatu huku ni wale ambao hatuwezi kumfadhili yeyote. Mtoto yatima akilala nyuma ya nyumba yako anapiga kelele, unafunga mlango na mageti, unasinzia mpaka asubuhi. Huangalii kwa nini anapiga kelele. Ukikutana mtu anatembea uchi, humpi nguo yako. Sisi wa upande huu wa dunia ya tatu ni wale wabaguaji, tunabaguana. Yaani Mkerewe anambagua Mjita, alafu ndani ya Wajita kwa Wajita pia wanabaguana humo ndani. Ukienda Kigoma wanabaguana, kuna tumilima milima kwamba huyu ni wa Kigoma, wapi huyu wa Kibondo, wa Kibondo hawanaga akili. Yaani unakuta tuna ubaguzi, ni wale wale, lakini bado hawaelewani. Yaani wewe acha tu. Unashangaa.
Unaweza kukuta hawa wote wanatoka Singida, wote ni wapi? Lakini hawapatani. Nakwambia hii Singida huko hamna, humu hakunaga kitu. Sasa unajiuliza, all of you are coming from one region. Why you don't agree together? Hiyo ni laana. Na ndio maana hatusaidiani. Na watu wasiosaidiana na wao hawasaidiwi na Mungu. Kwa tunabaki chini. Bwana Yesu ni kuwasaidia wengine, kuwapa, kuwasaidia kutoa, kutumia sehemu ya mapato yako kumsaidia mtu mwingine. Fungua mdomo wako, sema amina. Hebu nitazame. Mungu anapokupa hela, Mungu anapokupa pesa, zile pesa zote sio kwa ajili yako peke yako. Kuna hela katika hela zako ni watu wengine waje kula kwako. Niangalie. Hiyo ndio taratibu ya Mungu. Mungu akikupa milioni 1, sio yote utakula wewe. Hii ndio kanuni ya kufanikiwa. Wewe kuna hela utatumia, nyingine ni watu ambao Mungu atawatuma kwako waje kusaidiwa. Usipowasaidia, kesho milioni 1 huioni tena, zinashuka. Shika mkono jirani yako. Ushike mkono, mtikise kidogo amke, maana naona lalalala, sijui amelala wapi leo. Mwambie pesa unazopokea wewe sio zote ni kwa ajili yako. Zingine Mungu anapitisha kwako ili wafadhili wengine. Bado ujumbe haujaingia. Kamata mwingine mkono wake. Kuna watu hapa mioyo yao na akili zao ni ngumu kupokea. Mtikise hivi, tikisa, tikisa, tikisa. Anatikisika. Ni kama jiwe la kwenye maji hapale na ni pale. Mwambie kama Mungu amekuletea nguo, sio zote unavaa wewe. Zingine Mungu amepitisha kwako ili ziwafikie watu fulani, uwafadhili. Mungu yuko hivyo. Niangalieni hapo. Mungu akikupa chakula, maana yake lazima paka waje kula kwako. Mbwa waje kula kwako. Panya waje kula kwako. Yaani wewe ndio njia ya Mungu kupitisha chakula, lakini sio chote kwa ajili yako. Hata sisi wenye roho mbaya, si weusi, tumekuwa weusi ndani na nje. Hello? Akisogea paka akale wapi? Hello? Akisogea mtoto wa jirani yako, matusi ya kiruga. Wa mvumo we vangao. No! Ule ugali sio kwako peke yako. Kuna watu Mungu anasogeza kwako wale, acha wale wewe. Wafadhili wengine. Inua mikono usema Yesu nibadilishe. Oh. Wewe uelewe. Mungu akikupa gari, hebu sema gari. Sio kwa ajili yako peke yako. Kuna watu lazima uwabe. Mbona mseme uwabe? Na ili Mungu akupe gari la pili na la tatu, gari lako lisaidie wengine. Hapo nafundisha. Mungu akikupa duka, hebu sema duka. Kuna watu watakuja kula bure kwenye duka lako. Ndio maana lile duka lipo. Biashara yote ulionayo lazima ifadhili mtu mwingine. Atatokea tu kipofu, atakuja na fimbo. Saidia. Huenda hilo duka Mungu alikupa kwa sababu kipofu. Chukua buku mpe, acha roho mbaya kutoka kwenu wewe. Hilo duka lifadhili watu wengine. Fungua mdomo sema amina. Inua mikono juu. Sema neno la Mungu liniponye leo. Shusha mikono. Mungu akikupa nyumba, hebu sema nyumba. Semeni wote. Lazima mtu fulani aje afanye nini? Alale hapo. Hiyo nyumba ulipewa sio kwa ajili yako peke yako. Watatokea wapumbavu fulani, atakuja hana hata nguo ananuka. Mungu alikupa ili wale ambao ni hopeless, homeless, hawana pa kulala, siku moja walale kwako wafarijike. So unataka, hebu inua mikono miwili juu. Inua, sema Baba bariki mikono yangu. Weka upako ndani ya mikono yangu. Shusha mikono, weka juu ya kichwa chako mwenyewe. Sema Baba fungua kichwa changu.
Nijue kuwafadhili wengine wanaokuja kwangu wakiwa na hali mbaya, kwa jina la Yesu.
Sema wenye hali mbaya, e Baba, umeniweka duniani ili mimi niwasaidie, ili mimi niwafariji, ili mimi niwafadhili kwa jina la Yesu.
Sasa utasikia mtu akwambia, yani jamani, mimi biashara zangu zinashuka, hela zangu zinapotea, siku hizi watu hawanipendi. Kuna kanuni umevuruga. Hebu sema kanuni iliyovurugwa. Ongeeni, sema kanuni iliyovurugwa. Ni kwamba wakati Mungu alikupa hukujua kwamba na wewe kuna watu lazima wapatie kwako, wapatie hapo hapo hapo. Kwa mfano mimi ni mchungaji, kuna watu Mungu anapitisha kwangu wachukue vipawa vya uchungaji kwangu halafu waende. Sitaki kuzuia, kipawa ni changu, usisogee hapa. Maana hiyo kipawa sio yangu, nimepewa. Kwa lazima mwingine aokote aende akafanye kazi ya nani? Uliza jirani yako, muulize unaelewa au uelewi? Mshike mkono, mwambie yale mavazi yale, yale manguo ya bei mbaya yale, na vile viatu vyote uko navyo vile, mwambie sio vyote vya kwako. Kuna kiatu kingine Mungu alileta kwako, sio wewe uvae, ni jirani yako akipate. Mwambie nenda ukampe. Baba nifinyange, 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 nifanye kama upendo. Nifinyange wewe, nifinyange. Haleluya! Ulienda ukawa muumini wa mtu ambaye hana mafundisho, anakudanganya ibada fupi, unaingia saa 2:30, saa 3 umetoka, na unafurahi kweli, yani hapa ni ustaarabu, tushamaliza. Wajinga wote mmetoka bure, mmetoka patupu. Ibada ni darasa.
Ibada ni mahali tunapata chakula cha kiroho.
Lazima tulishwe, maisha sio rahisi. Fungua mdomo wako, sema Yesu nisaidie. Wewe unafuata mtu ambaye hata kujieleza hajui, anakupeleka wapi? Yeye mwenyewe hana ufunuo. Mkristo anatakiwa kuwa chini ya mchungaji mwenye mafundisho. Sinaongea watu hapa? Mchungaji akufundisha kuchonga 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 kuchonga, akija kukuachia, ukiingia kwenye viwanja vya maisha unawini,
maana umetengenezwa, unawini, yani unapenya, unafaulu, unashindana, unashinda. Mimi naelewa muumini wangu mimi hawezi kurogwa hata siku hiyo. Akiingia kwenye viwanja anapenya, maana namtengeneza. Kwa mfano hapa wote hapa nawaandaa. Kwanza maneno yangu yana upako, maneno haya yana nguvu, maneno haya yana moto. Atakaye kuroga kabla hajamaliza kuroga anakufa.
Wewe unajua mimi naombagaje usiku? Nikipiga magoti, yaani wakati hakuna mtu ananisikia, ninakuaga na maombi ya malipizi. Nasema Baba, wale waumini wote
wamenifuata mimi, atakaye waroga afe yeye kabla hajawapata wao, atakaye jaribu apigwe kabla hajawafikia wewe.
Unachezea ibada yangu mimi? Mimi ni kamanda mpiganaji mzuri. Alafu kwenye uwanja wa vita mimi nashinda
kwa jina la Yesu aliye hai. Naongea na watu hapa, wanaopokea waseme fire, wanaopokea waseme amen. Haleluya. Inua mikono juu, sema moto wa Yesu tembea ndani yangu. Yeyote atakayejaribu kuiba nyota yangu wakati bado anaroga apigwe. Sema tena, sema apigwe. Inua mikono, sema yeyote atakayejaribu kuwanga ndani ya nyumba yangu apooze mara moja. Sema yeyote atakayejaribu kutuma chuma ulete afilisike yeye, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mpe shangwe na nderemo na makofi Jehova.
Huwezi kucheza. Usichezee hii kanisa.